Na anaelekea eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia. Mwanamke mmoja eneo bunge la Matayos katika kijiji cha Naviyu, kaunti ya Busia amemuua mume wake kwa kumkatakata kutokana na mzozo wa nyumbani. Inasemekana kwamba mshukiwa alishirikiana na mtoto wake kutekeleza mauaji hayo. Katika eneo bunge la Butula, kaunti hiyo hiyo ya Busia, maafisa wa polisi wanafanya uchunguzi kubaini chanzo cha msichana mmoja mwenye umri wa miaka 16 kujitia kitanzi. Robert Malala ni mwandishi wetu.
Inadaiwa kuwa mwenda zake Dennis Okumu mwenye umri wa miaka 39, mzaliwa wa Korinda na alinunua shamba katika kijiji hicho, alirejea nyumbani akiwa amelewa, kisha mzozo ukaibuka kati yake na mkewe Anet Okumu pamoja na mwanawe Vincent Okumu ambaye alioleka naye kabla kijana huyo kuchukua panga na kumkatakata mara kadhaa kwa kichwa na kumuua papo hapo. Kulingana na majirani wa familia hiyo wakiongozwa na Stephen Okwara, Joseph Ojiambo na Henrika Nekesa, walisikia nduru kutoka kwa boma hilo majira ya usiku, kisha kuenda kuona kilichokuwa kimejiri na kupata mwenda zake akiwa katika hali mahututi baada ya kukata, huku kijana huyo akifanikiwa kutoroka.
Pata mzee kama amelala chini. Ameshakatwa, amelala chini, damu inatirika. Kijana ameshakimbia na mama naye nikaamua kumblock. Sasa harakati hiyo nikaona hiyo dalili mambo ni mabaya. Nikaongoza, nikaweka nduru. Majirani kweli wakakuja kanisaidia. Kweli kujaribu kuokoa jamaa maisha yake ikashindikana. Ndugu yangu akajaribu kumfunga kichwa, ambapo alikuwa na bleed sana. Huyu jamaa alikuwa amekatwa kwa kichwa katikati hapo. First kwanza ni hapo kwa macho, hapo kwa kichwa, hapa kwa head. Alafu na hapa katikati na hapa hivi kando kwa masikio.
Alafu mwanamke mwenyewe alikuja kunibisha, hebu amuka jirani, amuka. Kufika kwa mlango kaona tu damu. Nikashindwa nini inaendelea hapa, umefanyaje hukumu? Funga kwanza damu isiteremke sasa. Kaambia hapana, huyu mtu ni tayari amekufa huyu. Sasa vile alisema tu pumua tu hivyo, kaniambia o jambo, mimi nimeenda.
Aidha, majirani wanasema kuwa familia hiyo imekuwa na mzozo wa kila mara, huku ikidaiwa kwa mkewe marehemu pamoja na kijana wake wamekuwa wakimlazimu kuandikisha majina yao kwenye hati miliki ya shamba hilo, hali ambayo huenda imesababisha maafa hayo.
Mimi tangu nijua hawa watu mzozo wao, juzi nilisikia walikuwa na mzozo. Baada ya siku mbili, ya tatu ndio jana mimi maneno ikatendeka, nikasikia mzozo tena imeanza. Kutoka nini nikapata huyu jamaa amekatwa, amelala.
Kuwa na ridi hii shamba ati mama yake akatalie hii shamba nimpe title deed, nikakataa. Mama anaanza kupatia mama namna gani title deed? Shamba ni ya bwana. Sasa mimi naye nilikataa title deed haiwezi toka kwa jina lako. Shamba ni ya Okumu. Hiyo ndio chanzo wamefanya juu na chini wa huo Okumu, pengine wapate title deed, shamba ibaki yao.
Vilevile wamefichua kwa kijana huyo ambaye ni mzaliwa wa eneo la Munongo amekuwa na mazoea ya kutekeleza maovu.
Huyo kijana story yake nilikuja nikapata kwamba anavutanga bangi. Mapasazo jua sijani kaongelea kitu ambacho sijamuona, lakini sikia story yake. Na kulingana maisha yake vile amekaa, hata ukiangalia sura ni ya bangi.
Lakini huyo mtoto mwenyewe amesumbua hapa. Kuna wakati hata ndio sijui yeye ndio aliingilia mtoto yao, kadunga dunga makisu. Huyo mtoto alizaliwa huko sijui Mnongo. Nilikuwa nataka tu hao vijana kulingana na hao vijana kukunywa hiyo bangi ndio naharibu hao watoto. Na wanakunywa sana. Hata ukikutana na mtoto mchana amelewa tu bangi.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya rufaa mjini Busia. Kwingineko katika eneo bunge la Butula, maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambacho msichana mwenye umri wa miaka 16 amepatikana akiwa amejitia kitanzi ndani ya nyumba ya mpenzi wake katika kijiji cha Bohuma. Kwa mujibu wa OCPD wa eneo bunge la Butula Richard Omanga, inadaiwa kwa msichana huyo ambaye ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Bohuma alimtaka kijana huyo kumuoa na akadinda, kisha akaamua kujitia kitanzi katika nyumba yake.
Mwanafunzi wa shule ambaye alikuwa na uhusiano wa mapenzi akaenda kumsalimia rafiki yake. So wakati alifika huko akawa amelala huko.
Asubuhi yake huyo msichana akamwambia anataka kukaa kama bibi. Kijana baada ya kukataa, msichana hakufurahia. Kijana akaenda katika shughuli za siku, kurudi akapata msichana amejinyonga katika hiyo nyumba. Alifika ripoti na officers wakaweza kuchukua hatua. Ilipatikana kwamba huyo msichana amejinyonga kwa kutumia leso, kwa kutumia bedsheet katika nyumba ya huyo rafiki yake.
Omanga ametoa changamoto kwa wazazi kufuatilia kwa makini mienendo ya watoto wao, haswa wakati huu wa janga la korona, na kuwapa ushauri ili kuepukana na visa kama hivyo.
Kwa hivyo hii ni kisa inaendelea kuchunguzwa, na pia postmortem wakati itafanyika ndio itajulikana huyu msichana amekufa kwa njia gani.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha wafu cha Sega, kaunti ya Siaya. Ni visa ambavyo vinazidi kukithiri katika eneo hili au kaunti ya Busia, ikiwemo mauaji ya kushangaza au kujitoa uhai kwa njia ya kutatanisha. Na sasa jamii wanasema kwamba huenda visa hivi vinatokana na vijana wa eneo hili kutumia mihadarati. Wanaitaka idara ya usalama kuweza kuingilia kati na kuchunguza swala hili. Robert Malala, Nyota TV, katika kijiji cha Naviu, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, kwenye taarifa ambayo ni afueni angalau tofauti na